Mungu kwa fedha zako ama kwa mali zako. Bwana Yesu ainuliwe. Na kabla sijaingia, nataka kukuambia kutumikia Mungu kwa fedha zako kuna badilisha maisha na kuipea njia mpya. Bwana Yesu ainuliwe. Na ni katika kutumikia Mungu na fedha zako ambapo unaalika ufalme wa Mungu unakaa maishani mwako. Haleluya. Na nitakuonesha kwa Biblia mtu mmoja aliyekuwa mwaminifu na kutumikia Mungu kwa fedha zake sana, katika kitabu cha Mitume 10, in the book of Acts chapter 10. Ningetaka tu msomewe about Kornelio, na ningetaka tu uangalie, sababu hiyo sio neno lile na nafunza leo, uangalie pale ambapo inasema sadaka zako na saka zako zimepokelewa mbinguni. Kashanta, angalia hapo.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa 4. Akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Sala zako, sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho. Kwa hivyo maisha ya Kornelio ilibadilika hivyo, na akaambiwa kutoka hapo mtu amuite Petero ndiposa amwambie vile Mungu anataka. Bwana Yesu ainuliwe. Na mimi natabiri kwa jina la Yesu, sala zako na matoleo yako yote ya ujenzi wa kanisa, ya mayatima, ya watu wale unaosaidia huko nje, hata familia wale unasaidia, sababu ni muhimu kusaidia familia, hata vile unasimama na wasasi wako, sababu ni muhimu kusimama na wasasi wako. Hizo saka zote Bwana amesisikia na maisha yako itabaki ilivyokuwa. So nataka kuzungumzia kutumikia Mungu kwa mali zetu, na nataka tusomewe Exodus chapter 23 verse 25 to 27.
Kutoka mlango wa 23, kutoka mstari wa 25 hadi 27. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
Mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
naye atakibarikia chakula chako
naye Bwana atakibarikia chakula chako. Cha kwanza, kuna watu wanakula chakula ambacho hakina baraka, na ukikula chakula ambacho ni cha laana unaanza kupata magonjwa. Ukitumikia Mungu, kitu cha kwanza anabariki ni chakula chako unachokula.
na maji yako,
Na maji yako unayoyakunywa yatabariki. Hakuna mtumishi atatumikia Mungu akule chakula ambacho hakijabarikiwa na akunywe maji ambayo hayajabarikiwa.
nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Na namba 3, Bwana atakuondolea magonjwa kati yako. Kwa hivyo watu ambao wamtumikii Mungu na fedha zao na mali zao ni magonjwa wanaalika. Lakini watu ambao wanatoa fedha zao na mali zao kutumikia Mungu, magonjwa ukemewa na Jehova na kuondolewa kwa nyumba zao.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba,
Utasa, abortion, miscarriage. Hallelujah. Yaani unaweka biashara inafika ukitarajia kwamba itapanuka, inaanguka. Unaanza jambo jipya, ukiendelea linavunjika. Unapata ndoa, baada ya kwenda siku chache hiyo ndoa inaanguka. Hiyo ni miscarriage.
wala aliyetasa
Wala aliyetasa, utabaki tasa na unamtumikia Bwana.
katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Angalia tena, utaishi, hakuna mtu ambaye atakata maisha yako ya kwamba Mungu alikusudia ukaishi miaka 100, ya kwamba mtu akukate uishi miaka 50 ya kuue, ya kwamba Mungu atakemea vifo vya mapema. Utaishi maisha yako yafike mwisho.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako,
Nitatuma utisho kwa wale maadui. Utisho utakuwa ukienda mahali, utisho unatangulia. Utisho utatangulia kwa wachawi wale wanakungoja. Utisho utatangulia kwa waizi wale wanakungoja. Unapomtumikia Bwana, Bwana ata create security in your environment.
nami Nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maumbo yao.
Hao adui zako Haleluya. Bwana atawabebesha maadui. Unajua tumeomba sana, oh Mungu tuondolee maadui, oh tupiganie kwa maadui, lakini siri ni kumtumikia Mungu. Ambia jirani, siri ni kutumikia Mungu. Mwambie siri ya kupanuka kwa maisha yako ni kutumikia Mungu. Mwambie ndoa yako itakuwa salama ukitumikia Mungu. Haleluya. Mwambie watoto wako watasoma na kufanikiwa ukitumikia Mungu. Mwambie njia zako zitakuwa salama ukitumikia Mungu. Mwambie magonjwa ya hataki haitumikia Mungu. Mwambie maadui wako watakimbia mbele zako ukitumikia Mungu. Hii ndiyo faida ya kukubali kutumikia Mungu kwa mwili wako, kwa mali zako na kwa miaka yako. Honor your God and begin to serve God is not in vain. Sio bure. Haleluya. Najua kuna watu wanafikiria chochote kile anafikiria ama anafanya kwa mwingine cha maana ama kusimama na maisha ya mtu anafanya kazi ya bure. I'm here to tell you, hiyo kazi sio ya bure. Kusimama na mzazi wako sio kazi ya bure. Haleluya. Kusimama na watoto wa kwenu ama wa sister zako sio kazi ya bure. Bwana yuangalie hiyo kazi. Kusimama na madhabahu ya Mungu sio kazi ya bure. Kusimama na mchungaji wako sio kazi ya bure. Haufanyi kazi ya bure. You cannot serve God in vain. Haleluya. Serving God inazaa vitu kadhaa. Kitu cha kwanza tumeambiwa, atabariki chakula chako. Kitu cha pili, atabariki maji yako unayokunywa. Kwa hivyo always you will eat health. Hallelujah. Clap for Jesus. Always you servant of God, you will eat health. Hallelujah. Always you servant of God, you drink health. Hallelujah. Kitu cha tatu, always servant of God, all the diseases. Na ndio nilikuwa nikishindwa, mbona kuna watu wanakuja hapa na magonjwa makubwa na wanapona instant. Na wengine tunaombea lakini napata hawaponi mara moja. Bwana Yesu ainuliwe. Because their money and their resources never serve God. Hebu uliza jirani, wewe umemtumikia Mungu na mali yako? Haleluya. Mwambie kama umetumikia Mungu, hautazeeka maskini.
Kama umetumikia Mungu, hautazeeka maskini.
Hakuna adui atainuka kinyume chako afanikiwe.
Hakuna adui atainuka kinyume chako afanikiwe.
Mwambie watoto wako watafanikiwa.
Watoto wako watafanikiwa, biashara zako zitaenea, hautafunga, hautafilisika.
Mwambie biashara zako zitaenea. Hautafunga, hautafilisika. If you are true servant of God. Hallelujah. Another benefit, eh? Hautakuwa mwanzo hauta miscarriage. Hallelujah. Titus ameanza kutumikia Mungu. Hallelujah. Secretary, kuja hapa. Anza sasa kulikava zile tumeanza kuchomelea pale. Hallelujah. Titus ameanza kutumikia Mungu. Hauta miscarriage. And you know the spirit of miscarriaging ni spirit mbaya sana. Pale ukafunga, ukaenda 44 Sonic ukafungua ikaisha, ukaenda Githurai 45 ukatafuta, ukang'ang'ana, ukatafuta kibanda ikafunga. Haleluya. Unazunguka Nairobi mpaka sasa umebakia kwenda kwenu ushago. Na kutabiria utaenda kwenu ushago. Nairobi hautoki, hautaweka biashara ifungwe, hauta miscarriage tena, hautatapikwa na ndoa, hautatapikwa na kazi, hautatapikwa na biashara, hautapatwa na magonjwa. We mtumishi wa Mungu, Mungu anakuinua, Mungu anakuinua, Mungu atakulinda, Mungu atakuneemisha. Chochote utakachokifanya Bwana atafanya kinawiri, Bwana atakiinua. Maisha yako haitakuwa duni tena katika jina la Yesu. Hey! Hauwezi kuwa duni na unatumikia Mungu. The Bible says hautakuwa duni. You can serve God na uwe duni. Never miscarriage. Utaweka kabiashara kadogo kaenee, kiwe kibiashara.
Hallelujah. Why? Because you serve God. Hallelujah. That is the secret. Kuenea. Never miscarriage. Hallelujah. Never miscarriage. You can't serve God and miscarriage. You can't be faithful to the Lord and miscarriage. I prophesy to you, you never miscarriage. You never miscarriage. Hallelujah. Bwana Yesu ainuliwe. I speak once more again. You never miscarriage. From this day, utaenea. Utaenea. Utaenea kibiashara. Naongea na mtumishi wa Mungu. Utaenea kibiashara. Utaenea kindoa. Utaenea. Utaenea kiafya. Miaka yako utaishi yote. Hakuna wa kukata miaka yako. Chakula cha meza yako kimebarikiwa. Maji unayoyakunywa yamebarikiwa. Utaenea. Utaenea. You cannot serve God and remain the same. Huwezi tumikia Mungu na ubaki ulivyokuwa. Huu ndio wakati wako wa kupata ya kuenea. Hautakuwa tasa. Yeah. Biblia imesema hautakuwa tasa. Hutakuwa tasa. Utazaa. Na simaanishi tu kuzaa kwa mwili. Utazaa. Pesa zako zitaenea, zitazaa. Haleluya. Yeah. Yeah. Utakaa kwa huduma moja, utazaa. Huduma yako itazaa, itapanuka. Utatoka stage hii unaenda ingine. Utazaa, utapanuka, utazaa, utatoka utukufu kwenda utukufu. Mambo yako yanafunguka, utaenea kutoka utukufu kwenda utukufu. Utaishi siku zote kwenye maeneo moja, utaenea kwenye maeneo mengine. Jehova anasema kwamba utakuwa tasa. Hakuna mchawi atakayeinuka kinyume chako akufanye tasa. Hakuna adui atakayeinuka kinyume chako akufanye tasa. Utaenea, utaenea vijijini, utaenea mjini, hautaanzisha nyumba ikose kumalizika, kwa sababu Jehova anasema watumishi wa Mungu wataenea. Sipigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah. Utaenea. The Bible says utaenea. Utaenea. If you are serving the true God, lazima utaenea. No matter what you are doing today, but there is a legacy for what you are doing tomorrow. Hallelujah. Bwana atakuinua, akunyenyue kutoka hapo kwa biashara kadogo, akuketishe mahali pa heshima, uandike watu, uajiri watu, pesa zako hazitaisha, zitazaana. Mali yako haitaisha, itazaana mali yako. Ukianza kufuga kuku, zitazaana zijae. Ukiweka kwa busi kamoja, katazaana, itakuwa inazaa mapacha mapacha katika jina la Yesu. Mungu anasema utaenea. Ewe mtumishi wa Mungu, wakati wako umefika, ujumbe wako ndio huu, utaenea, hauta miscarriage, hautakuwa tasa. Jehova anasema utapanuka, hautakuwa tasa kwa maeneo ya biashara, utapanuka kwa maeneo ya ndoa, utapanuka. No miscarriage. Yeah. Thank you, Jesus. Never miscarriage. You are a servant of God. You are honored by God. From this day, no miscarriage. No miscarriage. Yeah. Ati unaingia kwa kikundi, ikifika wakati wako wa kutolewa, watu wanaquit. Sio pesa yako. Itafika wakati wako waongezeke, pesa yako itakuwa mingi. Because you are serving the living God. You are serving the living God. I want to tell you, pay attention to the ministry. Yeah.
Kubali kusimama na kazi ya Bwana. Kubali kutumikia Mungu. Wakati umesimama na wazazi, unatumikia Jehova. Wakati umesimama na sister zako na dada zako, unatumikia Mungu. Wakati unasikia kanisani kuna hitaji fulani, unasimama. Kama hapa kwetu bado tuko na mayatima, unasimama. That coin. Ambia jirani, hiyo coin yako.
Hiyo
Hata kama ni kidogo, au utabaki vile ulivyokuwa.
hata kama ni kidogo, hutabaki vile ulivyokuwa, utaenea.
Mwambie utaenea. Mwambie coin yako ina dhamana, sababu ni ya kuserve Mungu.
Koini yako ina thamani, sababu ni ya kutumikia Mungu.
Mwambie hiyo kidogo yako ni ya dhamana, sababu ni ya kutumikia Jehova.
Kidogo yako ni ya thamani, sababu ni ya kutumikia Jehova.
By the way, do you know how much men they use at bar to buy alcohol to others at one night? Unajua Friday kuna mtu aliingia bar na 200,000 na saa hii hana. Na unaweza kuona mtu anaona uchungu kuja na 3,000 kanisani. Hiyo ni ukoo wa laana, lakini yuko hapa. Huo ukoo uko hapa. Hawa ni watu barikiwa.
Amen.
Kuna ukoo wa laana, huo unasikia kutolea Mungu, masikio inakuwa moto. Nataka kuambia wewe sio wa laana. Anza kutumikia Mungu. Begin to serve God. Cornelius was serving God through serving people. Hallelujah.
Amen.
There is a man who was Gentile na alijengea Wayahudi sinagogi. Then one day that guy was in trouble. And Wayahudi wakaenda kwa Yesu wakamwambia, anastahili. Huyu anastahili kutendewa. Alitujengea hekalu. Alitujengea hekalu. Na alikuwa ni askari mmoja wa kwake alikuwa mgonjwa. Yesu akasema apokee. Bwana Yesu ainuliwe. You need to create something. Why do you need to receive? Hebu uliza jirani, kwa nini upokee?
Mbona ubarikiwe?
What are you doing?
Nini unafanya?
Unasababisha milango ifunguke ama ifungwe?
Unasababisha milango ifunguke ama ifungwe?
Hallelujah. If you are a true servant of God, your doors, they are open. And you are going to increase. Hakuna utasa. No more miscarriage. No more miscarriage. I speak, I repeat again. No more miscarriage. Nasema hakuna kumiscarriage. Shetani usikie. Hawa ni wateule wa Jehova. Wamenunulia Mungu maspika ya nyumba ya Bwana na wametumikia Mungu hata kwa maneno. Nasema hakuna miscarriage. Kwa hii madhabahu hakuna miscarriage. Kwa watumishi wa Mungu hakuna miscarriage. Tena hakuna tasa.
Yes.
Ambia jirani utasa wako uishe.
Utasa wako uishe.
Mwambie wewe, Bwana anasema utasa wako uishe.
Wewe Bwana anasema utasa wako anza kuzaa, anza kupanuka, anza kuenea.
Anza kuzaa, anza kupanuka, anza kuenea.
Hallelujah.
In the name of Jesus, it is our season. We can't serve in vain. We will serve and see the fruits. Hallelujah. Jina la Bwana liinuliwe. Isaia 1:19. Isaiah chapter 1 verse 19. Thank you, Jesus.
Isaia mlango wa kwanza mstari wa 19. Kama mkikubali na kutii,
Kama ukikubali na kutii,
mtakula mema ya nchi.
utakula mema ya nchi. Mwambie jirani, ukikubali na utii, utakula mema ya nchi. Mwambie ukikubali sauti ya Bwana na utii, utakula mema ya Bwana. Haleluya! Yeah! Hakuna mchawi atafunga mlango wako unless wewe mwenyewe ufunge. Hakuna mkorogo utakorogwa ufanikiwe kinyume chako unless wewe ujikoroge. Ukitii leo utakula mema. Bwana Yesu ainuliwe. Neno la Bwana linasema ukitii utakula mema. Haleluya. Ukitii utakula mema ya ndoa yako, utakula mema ya biashara yako, utakula mema ya huduma yako ukitii. Ukitii. Bwana Yesu ainuliwe. Tii leo Na utakula mema. Bwana Yesu ainuliwe. Sema Bwana, nisaidie kutii sauti yako.
Kutii sauti
Roho wako amenena na mimi, sitaweza kutii, lakini kuanzia sasa nisaidie kutii ili nikule mema ya nchi yangu, nikafanikiwe, nikaenee kwa utukufu wa jina lako.
kutii ili nikule ya nchi yangu,
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Glory to Jesus. Kutii. Kutii. Kitu kidogo sana. Kutii tu. Na mambo yako inabadilika. Unajua how many times tumesombwa na kukandamishwa na kutotii? Hallelujah. Do you know how many times? I know you know about yourself. How many times umekandamizwa kwa kutotii Mungu? Hallelujah. Ambia Mungu nisaidie kutii. Kama mkikubali, Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ikiwa umekosa mema ya nchi, hujakubali Yesu na hujatii. Mkubali Yesu na umtii. Mkubali Bwana na umtii. Utakula mema ya nchi. Kila mahali utakaa utakula mema. Au utakuwa unakula mabaki, utakula mema. Utakula the first one. Ikiwa utampokea Yesu na umtii, umkubali Yesu na umtii, utakula mema.
Amen.
Usifunge milango yako. Usifunge milango yako kwa kutotii Mungu, kwa kutokubali sauti ya Mungu.
Amen.
Bwana Mungu ananena na wewe kwamba amekuteua toka tumboni mwa mama yako ili umtumikie.
Amen.
Niangalie hapo kitabu cha First Peter. Sijui ni 1 ama ni 3, inasema ni 1:3. Sisi ni makuhani wa Jehova, tumetiwa mafuta. Bwana Yesu ainuliwe. Anybody who says Jesus is my savior, you are a servant of God. But you are serving God in a different way. I'm serving the altar, you are serving maybe in the family. Hallelujah. Wacha kuchoka na ile huduma umepewa. Tii Mungu. Sababisha watu wajue nguvu za Mungu ndani yako. Hallelujah. Tii Mungu ukule mema ya nchi. Sio kila wakati wewe ndio unapata mabaki. Sema kutoka leo sikuli mabaki tena, sababu baba yangu.
Kutoka sikuli mabaki tena, sababu baba yangu.
Tusomee Kashanga.
Waraka wa kwanza wa Petero 2 mstari wa 9. Bali ninyi ni mzao mteule.
Msao. Wote walio katika Kristo ni msao mteule. Sema mimi ni msao mteule
Mimi ni mzao mteule wake Yesu, ukuhani wa kifalme.
wake Yesu Kristo. Ukuhani wa kifalme, sio ukuhani wa kuanguka anguka kwa mitaro. Huu ni ukuhani wa kifalme. The honor. We are given honor by the Lord. We are honored. Sio ukuhani wa kuanguka anguka, ni ukuhani wa kifalme. The kingdom style. Na hata kukula utakula kifalme.
Amen.
Hallelujah. Sio ukienda Githurai kwa soko unaenda kutafuta nyanya kunjika ndio usiwe siringi siringi.
Amen.
Kutoka leo kwa jina la Yesu hautakula kunjika. In the name of Jesus.
Amen.
Come out of that class ya kunjika na kwenda kuangalia mahali cabbage imekuwa yellow ndio iangushe ifike mbao. Katika jina la Yesu utakula mema ya nchi yaliyo mema.
Amen.
Cabbage ambayo iko fresh, imetoka kwa shamba, iko full green, hiyo ndio utanunua. Utakula mema, utakula mema. Nyanya ambayo haijachipuka, hiyo ndio utakula.
Amen.
Na kutabiria kwa jina la Yesu, sababu Biblia inasema ukimtii Bwana utakula mema ya nchi. Tii uanze kuona milango imefunguliwa. Ukuhani wa kifalme,
Taifa takatifu,
taifa takatifu. Tunaendelea hata stima zikipotea. Hatuachi.
Watu wa milki ya Mungu,
Watu wa miliki ya Mungu.
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye Mtoke katika giza.
Mpate kutangaza. Sasa hapa ndio changamoto iko. Haya yote tukiyaona, watu wengine wanakaa chini hawatangazi. Mama Msamaria alipokutana na Yesu, alienda mji wa Samaria wote akisema, "Njooni muone mtu ameniambia mambo ya ajabu, mambo ya sirini yasiyo ya kawaida." Alitangaza wema wa Bwana, maisha yake yakabadilika. Tangaza wema wa Bwana katika wakati wote Mungu amekuvisit. Tangaza wema wa Bwana, utakula mema ukitii kutangaza Bwana.
Yeye aliyewaita mtoke gizani,
Aliyetuita tutoke gizani,
mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Tuingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa hivyo hii ni nuru ya ajabu. Mambo itatendeka bila mpango, utashangaa, utashangaa. Utashangaa mtu ana driving license lakini amepata gari. Maajabu, maajabu. We need to testify. Maajabu, maajabu. Ambia jirani maajabu. Unabarikiwa kimaajabu. Unabarikiwa tukose kuamini.
Nabarikiwa tunakosa kuamini.
Mwambie yale Mungu anakufanyia hayana mpangilio kama wanadamu.
Yale Mungu anakufanyia Hayana mpangilio kama Unapokea
Unayapokea tu from nowhere. Kimaajabu ajabu. Kimaajabu ajabu. Unainuliwa kimaajabu ajabu. Unainuliwa kimaajabu ajabu.
Ajabu ajabu.
Hiyo ndio tumeitiwa kupokea kimaajabu ajabu. Haleluya. Ati uko hapa kwa ibada na unasikia unaitwa, unaambiwa saa 10 kutoka kanisani kuja, na unaenda unapokea kitu ya ajabu ajabu. Haleluya.
Amen.
Tunaitiwa maajabu ajabu, hakuna mpangilio. Usidanganywe na Mungu. Katika ufalme wa Mungu kuna mipangilio.
Amen.
Nikwambie kwa nini? Daudi alikuwa jangwani, ametorokea Sauli, akakosa chakula. Alipokosa chakula akatumana kwa mzee anaitwa Nabali, akasema, mwambieni Nabali atupe angalau mikate tu michache, mimi na vijana wangu tukule. Nabali alikuwa mchoyo, akasema hana mkate wa Daudi. Daudi akakasirika. Haleluya. Usiku huo, ambia jirani, usiku huo.
Usiku huo.
Mwambie jirani, usiku huo.
Usiku huo.
Bwana akashuka.
Bwana akashuka.
Haleluya. Daudi ako jangwani na amekuomba mkate, umekataa. Utajua Mungu na ufalme wake ni wa maajabu ajabu. Usiku huo, sema usiku huo, Mungu akashuka, Akafinya Nabali koo yake, akakaua.
Usiku huo. Mungu akashuka.
Aya, kuna kamutu katakuletea meme na kakunjwe, sababu wewe ni wamiliki ya ukuhani utakatifu, na mambo ya kwako yanafanyika kiajabu ajabu. Kazee kakafinywa, kakafinywa usiku. Aya, Jehova akakafinya usiku. Asubuhi akaambia Daudi, enda uchukue hiyo bibi na hizo kondoo ni sawa. Sasa hapo utaniambia kama Mungu ni roba ama ni Daudi roba. Think about it. Acha kucheza na wateule wa Mungu. Wateule wa Mungu wabarikiwe na process? Hapana. Hawabarikiwi na process. Wanabarikiwa tu. Wao ukiwaona sema haleluya. Wacha kupingana na wao. Hakuna process, si darasa walienda, si kugraduate ndio wakuwe CEO mahali. Utawapata wakiwa CEO. Uliza Yusufu, ameuzwa Egypt, ni mtumwa, lakini alikuwa second of command. Which process? Walitumia process gani? Alikuwa amesomea Kimisri, alikuwa amesomea kifalme. Mungu atakufix mahali utashangaa. And that's why I love God. That's why I serve God. Because I know what God can do to my life, no man can do. Believe God without ceasing. Forward ever. Trust God. He is faithful. He is faithful. Yeye ni mwaminifu. Ni mwĩhokeku. Haleluya. Ni mwĩhokeku. Ni mwĩhokeku Ngai. Siniambie hivyo na Kikamba.
Ni mwaminifu Mungu. Ika. Ni mwĩkĩĩku matukũ mothe. Mwĩai nĩ mwĩkĩĩku mavinda monthe. No, nĩ mwĩkĩĩku mavinda monthe. Mwĩai nĩ mwĩkĩĩku. Kaporali, tuambie. Nyasaye ni mkali matukos. Nyasaye ni mkali matuku force. Ah! Ye. Ye. Nisi. Tuambie. Chichi hata hajui. Alikula waru za Wakikuyu wakameza mpaka lugha yake. Wakikuyu walimeza Chepngetich. Haleluya. Nĩ mwĩkĩĩku Mwĩai. Na nĩ wa kũĩkĩĩo. Nĩ wa kũĩkĩĩo. Never doubt God. Stop doubting God. Do not doubt God. He is a faithful God. What God can do to your life, no man can do. Mungu anaweza kusababisha maadui wako walale bila usingizi. Afanye tu katendo mwa, walale wakose usingizi. Sababu anajaribu kuhesabu ni yeye ama si yeye. Yeye ni mwaminifu. Hallelujah. Can change your life without criteria. Because he has power and authority, and all forces belongs to God. Sometimes God don't need somebody to bless you. Need the only word. Na aseme, "This is your time."
Oh, yes.
Hallelujah. This is your time. Na maisha yako ikuwe mwa. Hallelujah. Unajua tukiwa wadogo tuliambiwa someni kwa bidii, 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 mtakuwa watu wakakula B, wakatafuna vitabu. Hey. Sisemi masomo hailipi, na sisemi masomo ni pepo. Oe, masomo ni mzuri. Hata mimi nimesoma nikagraduate. Lakini sidhani nabarikiwa sababu nimesoma. Hapana, uhusiano wangu na Yesu umenifanya vile nilivyo. Build your relationship with God. Seũvya mwĩkalĩle waku na Yeova.
Amen.
Hallelujah. Na hivyo ndivyo. Hallelujah. Seũvya mwĩkalĩle waku na Yeova.
Amen.
Maũndũ maku mavingũke. Mwĩkĩĩe.
Amen.
Thondeka maũndũ maku na Ngai. Mwĩhoke Ngai. Maũndũ maku mahingũke. Ĩhoke Ngai. Lile ni vile sijui Kikisii, ningekuwa nimeshaachilia. Mungu hahitaji process ya badilisha maisha yako. The guy is in jail, Joseph. Ako jela. Na kule juu Mungu anakoroga mfalme halali. Aya. Kuna mtu anakoroga halali juu yako na wewe huna habari. Mfalme halali, hata ameamua kuangamiza watu wote, akae peke yake. Kaambiwa, "Usiue, kuna kajamaa kako jela. Hatujui kalifanya nini, lakini kako jela." Akasema kaendewe. Bwana Yesu ainuliwe. Jamaa alitoka jela, ilibidi anyolewe na avalishwe nguo. Lakini nakwambia, baada ya kusimama mbele ya mfalme, alivalishwa pete, akavalishwa crown, akapewa gari, akapewa nguo za kifalme. Hata zile alikuwa amepewa akitoka jela akatupa. Shift from one glory to another, from one glory to another. Within no time, a day, a day, alimalizia hiyo siku akiwa king. You think God has no plan with you? Believe me, trust God. Bwana Yesu ainuliwe. Trust God. Mwamini Bwana. Wewe ni mteule wa Bwana.
Mungu ana mpango mwema na wewe. Ambie jirani, Mungu aliyekuokoa ana mpango mwema na wewe. Haleluya.
Amen.
Hata Pastor Peter hawezi jua. Kila Mungu anapanga juu yako, hakuna mtu anajulisha. Mimi naambiwa ninene baraka tu juu yako. Nitakuja kushuhudia hata mimi. Hata mimi nitastuka kama video, kama drama. God has planned for you. God has planned for your marriage. God has planned for your job. God has planned for your years. And let me tell you, the Bible imetuambia kwamba tutaishi miaka yetu yote. The years that God planned for your life, utaishi. Hallelujah. Hakuna mchawi atakuua. Hakuna road accident kwako. Hallelujah. Hakuna mchipuko wa magonjwa wa inaitwa M-Pesa ama ni Mbox. Mbox. Haikupati ngo because you are a servant of God. Haikupati ngo. Hata corona ilikuja na ikatuacha hapa hapa. Hallelujah. Ilituacha. Na hata Mpox inatuacha. Hallelujah.
Amen.
We have God.
Yes.
We have God. We have God.
God.
And God is working to change our life. Completely. Completely. God is working to change our life. I honor you because I don't want to be ashamed tomorrow to come to your place. Nafikiri ule jamaa alikuwa mkuu wa gereza, hakuwa na wakati mgumu wa kwenda kwa Yusufu baada ya Yusufu kumwacha hapo gerezani, because they treat Yusufu vizuri. Treat watu vizuri. Ambia jirani, treat people well.
Treat people well.
Nimesikia Mary akisema mother in law yuko hapo. Mwaitosu. Mwaitosu eba. Hallelujah. Eh? Oh, nue. Athimwa mwe. Inue inya Jacob. Athimwa. Mami yake Kenneth. Juma kuno ukie. Yuma koi mwali. Au ima Kitui ma kutata. Mende uije tuwa wasoba siangata. Umite tuwa wasoba siangata. Ino ingata ya Yesu. Unajua kuituzi ingata ya Yesu. Umeploti hapo. Eh? Hiyo siwezi watafsiria hata mfanye nini. Patieni Mary kitu kidogo atawaambia. Nilikuwa ndani sana hii. Haleluya. Hiyo Jacob huwezi watafsiria hiyo wewe. Siamu si kisomo.
Wacha wakae tu hapo.
Acha akae tu hapo. Haleluya. No mwito wako atia. Ngata hapo ya Yesu. Ngata yao Ya Yesu.
Ya Yesu. Amen.
Alama ya Yesu maipoa sio. Maipoa. Haleluya. Ulinzi wa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. I'm happy for you. And I believe God is happy for you. I believe God is happy for you. And today, today, yes, tell your neighbor, today is your day. Hallelujah. Today is your day.
Amen.
Nataka tuombe sababu utasa wa kila aina. This is the day. Hiyo utasa unastahili kushift. Miscarriage. I speak with you, miscarriage. You must shift away out of this God Commanding Church.
Amen.
Hear me. The spirit of miscarriage. It is your turn now to shift away out of this altar.
Jesus.
Hear me. You demonic. Roho ya utasa. Huu ndio wakati wako wa kuama.
Jesus.
Hauna makao God's command.
Jina la Yesu.
God's command itasaa, isae, isae, ipanuke, ipanuke. Tunapanuka. Yeah. Tunapanuka. Kijia sote kwa jina la Yesu.
Amen.
The Lord has spoken.
Amen.
Bwana amesema.
Amen.
Amesema.
Amen.
Hebu simama mahali ulipo.
Amesema Bwana. Tunapanuka. Hautafungua biashara ufunge. No, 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 no. No, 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 no. Hebu wafanyabiashara wote wainue mikono. Wafanyabiashara wote. Wafanyabiashara wote wainue mikono. Wale wengine wasiinue, wakuajiriwa wasiinue. Nataka kuongea na wafanyabiashara.